Ni hatua zipi ambazo ungependa kutuhamasisha hii leo sisi kama wanawake tuzichukue hii leo? Naam.
Wanawake twafaa tuinuane, wanawake twafaa tufungue macho. Kuna biashara fulani si ati ni ya wanaume peke yake, sisi pia tunaweza.
Kweli. Mm.
So I will encourage, musikae mukifikiria oh tumekwama, oh we are there as Stima Sacco.
Naam. Mhm. Mhm.
You can join us. Kile kiwango yako kidogo una tujoin na tunaweza tu 50-50, hata 20, hata 20 kwa paybill unaweza kutuma.
Nilishangaa ukisema hata 50-50 unaweza save ile app ya yani ina maana ukipewa shilingi 200 za mboga unaweza save shilingi 50 na ukairusha Stima.
Na ukipiga mahesabu Madina uko mbali kwa mwaka, licha kwa mwaka hata kwa mwezi usha save let's say 500 ama na kiwango yani kiwango kidogo tu utakidharau 20 bob ama 30 bob, but ukipiga mahesabu ile kwa mwaka ama kwa mwezi uko mahali ambapo unaweza kumsurprise bwanako, umenunua kitu fulani, umefaidika, na hivyo sasa biashara imefunguka.
Kweli? Mm. Naam. Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Bila shaka nakushukuru sana, na wengi wanauliza labda niko tayari kufungua account. Sasa sijui nikupigie simu nitembelee branch na branch, mko na branch mbalimbali ama ni ile moja ambayo tunaifahamu?
Unaweza tuko na branch 12. Tuko na ya Mombasa, Kisumu, Nakuru.
Mhm.
Hapa Nairobi tuko na branch 4.
Mhm.
Tuko ya Electricity House, tuko na branch Electricity House, Kimathi, Ngara na Kawi.
Naam. Mhm. Mhm.
Hizi za Nairobi. Mombasa tuko na nyingine, Kisumu, Nakuru, Eldoret tuko na branch worldwide tuko na 12 branches.
Mhm.
So kwa wale wanataka kujiunga, maybe mtu uko mbali na anataka kufungua La Riba account, you can take my number 0704 137 606.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
0704 137 606.
Bila shaka 07.
0704 137 606.
Mhm. Bila shaka shukran sana. Tunakukaribisha siku nyingine, naamini kwa maelezo zaidi mpigie na atakuelekeza na atakupa nasaha zaidi. Kwa kweli wanawake wapendwa, katika safari ya kujitegemea na kujenga maisha bora, elimu ya kifedha au uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kuhusu fedha ni silaha muhimu. Mwanamke mwenzangu, wajua kuwezesha mwanamke si tu kumpatia pesa bali ni kumpa maarifa, fursa na sauti ya kusema naweza.
Muhimu sana.
Na akaunti kama La Riba ya Stima Sacco ni mojawapo ya njia zinazowawezesha wanawake kujisimamia imara kifedha bila kuvunja misingi ya maadili na imani. Kama ujuavyo, hii dini yetu tukufu imetukataza kuhusu riba. Tumeelezwa tuepukane na riba na La Riba Stima Sacco inakupa fursa zaidi ya kuwekeza bila kukiuka maadili na sheria ya dini hii yetu tukufu. Hivyo basi, wanawake tuchukueni hii fursa, tuwekeze na La Riba.
Tuwekeze.
Inaitwa, kuna specific name?
Yasar account.
Yasar account. Tuende sote hii leo. Hebu itakuwa raha iliyoje, yani wanawake wapendwa, wanawake tunajiita wapeponi, tumewekeza pamoja, tunaendelea pamoja, kesho tuna own magari, tuna own manyumba kwa njia halali.
Naam.
Shukran sana kwa kutuletea fursa kama hii.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akulipe, akuwezeshe kufanikisha kazi
Asanteni sana. Amin ya Rabbi, sote
Amin.
yako,
sote.
Amin.
tuwezeshe sote tusonge mbele pamoja.
Amin. Shukran sana dada yetu Fatma kwa kuweza kutenga wakati wako kuwa na sisi hapa kuwafaidisha wasikilizaji. Tungependa sana tafute siku nyingine tena.
Nimeshukuru pia. Insha Allah.
Mungu akipenda. Asante sana kwa kuwa na sisi hapa katika kipindi chetu cha Women's Corner.
Mhm.
Saa 5 kasoro dakika 4, saa 5 itakuwa ni wakati wa muhtasari wa habari.
Mhm.
Shukran sana msikilizaji, hii ni idhaa iliyo tofauti 95.0 IQRAFM.